Tuko katika sera ya mapinduzi ya viwanda, si ndio?
Ndio.
Ukitaka kwenda sambamba na mapinduzi ya viwanda, fungua kiwanda. Ukitaka kwenda sambamba na mapinduzi ya mitandao ya kijamii, fungua laptop. Ichukue hiyo, sawa?
Sawa.
Ukitaka kwenda sambamba na mapinduzi ya viwanda, fungua kiwanda. Ukitaka kwenda sambamba na mapinduzi ya mitandao ya kijamii, fungua laptop. Ngoja nikuoneshe watu namna ambavyo wanakosa fursa. Unajua hii masuala ya teknolojia, kuna watu wanaitwa technopreneurs. Hawa ni wajasiriamali wa mitandaoni. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanavyohangaikaga sio mitaji. Ni moja kati ya vitu ambavyo mitaji yake ni mepesi sana. Yaani kwa maana kwamba ni midogo, afu yani vitu vyake vingi ni rahisi, viko, si nisemeje, na maneno mengi labda ya Kiingereza, lakini nachotaka kusema ni kwamba sasa hivi ukiangalia zile takwimu za TCRA wanasema sasa hivi around milioni 23 watu wanatumia mtandao, na watu wanaotumia hizi tuseme labda smartphone, yeah, milioni 23 watu wanatumia mtandao.
Milioni 23.
Sio wanaotumia nani internet, mtandao. Yaani mpaka mwenye simu ambayo haina internet, si ni mtandao, wanaotumia mtandao.
Mtandao, yes. Ni mtandao.
Wanaotumia mfano hizi smartphone wako around kati milioni 7 mpaka milioni 10. Sawa? Hao ni watu wengi sana.
Sana.
Manake hiyo ni sehemu ambayo ina biashara kubwa sana. Sasa ni hivi. Kuna watu, labda tuanze na hiyo introduction. Kuna watu wanamiliki simu ambazo hazina mitandao ya kijamii. Wao wanasema kwamba mtu anashangaa, hivi unajua kuna watu wanapenda kuchezea hela, mtu ana simu ya 800,000. Yaani simu ya 800,000, kwa sababu mimi nina simu ya shilingi 25,000, napiga anatuma message. Yeye naye ana simu ya 800,000, anapiga anatuma message. Sio kweli. Ile simu mpaka imekuwa 800,000, mule ndani kuna vitu, kuna fursa nyingi sana za biashara. Kuna application, kuna softwares zipo nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya zikawa biashara. Ndio maana ile inauzwa 800,000, ndio maana hii nyingine inauzwa shilingi 25,000. Kuna watu wana hizo simu za 800,000, lakini wako ukimuuliza huko kwenye mitandao ya kijamii, anakwambia Facebook na account, YouTube niko, Instagram nipo, Twitter nipo. Unazitumiaje kuingiza pesa? Hakuna. Sawa? Sio mbaya, mimi namweka kwenye kundi la mteja, sawa? Okay, labda kitu kimoja ambacho huwa naambia watu wasichoke kujifunza. Unajua mimi nilianza baada ya kuogopa haya mapinduzi ya mitandao ya kijamii. Niliogopa kwa sababu nilikuwa nasoma yule George Eastman aliyekuwa na kampuni inaitwa Kodak. Kodak walikuwa wana lead sana kwenye masuala ya picha. Wanatengeneza kamera, wana print picha vizuri. Zamani sisi hata wakati wa sikukuu akija mpiga picha na kamera ya Kodak anapiga mpaka aende akazisafishe ndo awaletee. Akikuletea unatoka umefumba macho, unamwambia mbona ndo, anakwambia si wewe, lakini huyu si wewe kwenye picha za. Manake wale Kodak wakati wako kwenye peak, nakupa hii historia Victor.
Ndio.
Kodak wakati wako kwenye peak walikuwa na wafanyakazi 140,000. Faida walioitengeneza wakiwa kwenye peak, Instagram imeanzishwa Oktoba 2010, walitengeneza ndani ya mwaka mmoja wakiwa na wafanyakazi 13.
Yes.
Kodak imeanzishwa mwaka 1888, imekuja kutake over hilo soko la masuala ya picha mwaka 1976. Instagram imeanzishwa mwaka 2010. Leo tunaongea nini kuhusu Instagram? Huwezi ukafananisha kabisa na Kodak. Kwa hiyo ni mtandao wa kijamii. Instagram, nimetoa tu mfano mmoja mwepesi. Labda nirudi sasa kwenye swali lako. Nini kilichonifanya nikaanza? Niliogopa hayo mapinduzi. Kwa mfano kama sasa hivi, sasa hivi uliza watu kawaida sana. Unajua hivi vitu watu huwa wanaogopa. Yaani huwa wanaamini kwamba haviwezi kutokea. Zamani tulikuwa tunasikiliza nyimbo za wasanii, tunanunua kanda za tape zile za kuzungusha na peni zile. Sijui kama Victor ulishakutana.
Nimekutana nazo sana.
Hiyo teknolojia sasa hivi huwezi ukafanya biashara tena kwa sababu ya mapinduzi ya teknolojia. Watu wanafanya biashara kwenye mtandao. Hakuna, kama wewe unataka kufanya biashara na kufika mbali, hakuna namna ambavyo utajiweka mbali na mitandao na ukafanikiwa. Inategemea kwenye mtandao unaingia kufanya nini. Lakini watu wanaoingia wanasema ngoja niingie nikatumie fursa mpaka nitengeneze pesa. Fursa ziko nyingi sana. Mimi kilichonifanya ni kuogopa hayo mapinduzi ambayo ninakwambia.
Ndio.
Nikaona kwamba kwa nini niwe limited? Kwa nini hata kama nafundisha, kwa nini niseme leo naenda kufundisha tu sehemu fulani? Kwa nini nisifundishe dunia nzima? Kwa nini nisifundishe wate? Sasa hivi dunia nzima ina watu bilioni 3 ambao wanatumia smartphone. Watu bilioni 3. Na of course kuingia kwenye mtandao kuna limitation. Lazima utanunua MB, utafanya nini? Umeona? Sasa ile nikagundua kumbe kuna watu wanafanya hii kama fursa.
Kuna watu wanauza vitabu, kuna watu wanauza vitu, umeona? Alafu nikaja kugundua kuna watu wanafanya biashara za uwakala. Yaani kuna ile wanaita affiliated marketing. Yaani mtu unatangaza biashara ya mtu alafu unalipwa commission. Kuna hiyo. Yaani unajua kwenye mitandao unapata malipo, kuna malipo ya moja kwa moja na kuna kutangaza bidhaa ili uje uuze upate malipo. Yaani nilianza kuviona hivyo vitu. Sasa baadaye nikaja kurudi kwenye my purpose. Nimekutana na hao wateja wako kwenye mtandao ambao hauna limitation. Mimi nikikaa hapa niko Dodoma.
Sawa.
Lakini kwa nini nihudumie wateja wa Dodoma peke yake? Au nikikaa hapa niko labda Kikuyu au nipo Ilazo au niko wapi? Kwa nini nihudumie wateja wa Ilazo peke yake? Kitu gani kinanisaidia kuvunja mipaka? Si ni hii teknolojia. Sasa ile hofu ilinifanya niseme lazima nikimbizane na hii kitu. Na katika kukimbizana nayo, mimi nilichokifanya niliona na kitu ambacho naweza nikakiuza kwa watu au naweza nikashare kwa watu ambacho nikaweza nikakifanya biashara. Kwa hiyo mimi nilitengeneza content, nilitengeneza maudhui.
Au maudhui.
Sawa.
Nilisema nitafanya biashara kwa kupitia maudhui. Kwamba haya maudhui ni yatenge, unajua kuna sifa za kitu ambacho unajua mitandao ya kijamii haina limitation. Yaani kwenye Instagram, sijui Facebook, WhatsApp, kuna vitu vingi sana vinapita kila siku. Sasa mtu ukimtumia mtu kitu, watu unajua wanatuma matangazo, watu wanatuma vitu vyao, watu umeona kuna vitu ambavyo watu wako interested navyo. Sasa nilichagua kwanza aina ya watu ambao nataka kuwafikia. Unajua binadamu walivyo, kuna vitu vyao wanavipenda, wameumbwa. Na ukifuatilia kwenye hii mitandao ya kijamii kuna kitu tunaita trend. Kuna vitu waga vina trend. Unajua kitu chochote unachokifanya unaweza ukakiweka kwenye mtandao wa kijamii na kikawa biashara. Hata kazi unayoifanya. Ngoja nikupe mfano.
Ndio.
Unaweza ukawa mchoraji. Mchoraji. Kuna watu wengi sana wanatafuta huduma za kuchora. Au mpaka rangi tuseme. Watu wengi sana wanatafuta huduma za kupaka rangi.
Rangi.
Kama wewe unafanya, unajua mimi ni mpaka rangi mzuri. Sawa? Unatangaza wapi au unawaambiaje watu kwamba wewe ni mpaka rangi mzuri? Sawa? Kwa hiyo unaweza ukatumia simu, kamera ya simu, ukipaka rangi unapiga picha. Piga picha nzuri, sawa? Ukipiga ile picha iweke kwenye mtandao wa kijamii. Sawa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu wataona kwenye mtandao wa kijamii. Mimi nasema kama duniani kuna watu bilioni 3, kama unafanya kitu kizuri katika watu bilioni 3 kuna watu hata 1,000 wataona. Ingine, na hii siri nawapa, kama kuna mtu anawaza kuja kutengeneza maudhui ya mtandaoni, yani sisi tunasema usitengeneze kitu alafu ndo uanze kutafuta wateja. Yani jua wateja alafu ndo uanze kutengeneza. Tunasema you have to produce what you can sell. You don't sell what you can produce.
Tengeneza kile ambacho unaweza ukakiuza.
Yeah, don't sell what you can produce. Manake ni kwamba ni hivi, kama unataka kuposti maudhui ya mtandaoni, sifa ya maudhui, kwa mfano kama kwenye YouTube ambapo watu wanaposti video, video yoyote ambayo unaiposti YouTube lazima iwe nzuri. Ili video iwe nzuri, maanake kila kitu kuhusu hiyo video kiwe kizuri au kiwe na utofauti, kwa maana ya kwamba picha iwe nzuri, mazingira yawe mazuri, ile maudhui, yani kinachoongelewa au kinachosemwa kiwe kizuri. Inategemea tu umemlenga nani. Na maana nasema ni cha kwanza, kama unataka kuingia biashara za mtandao, cha kwanza chagua unayemlenga.
Nani?
Yaani unamlenga nani? Alafu kingine cha muhimu sana kikubwa, hakikisha akaunti yako iko active. Yaani muda mwingi inakuwa unaposti, unafanya, unakuwa iko active. Sio tu unaposti kwa sababu ili mradi tu, yani tengeneza content nzuri ila uiposti uwe unatabirika. Yaani at least watu wanajua kila baada ya muda fulani kuna kitu anaweza kaposti ikawa hivi. Ndio yani sasa ukiendelea ile ukiifanya kwa muda mrefu, viewers wanaongezeka. Yaani kama ulianza na moja, leo wako 10, amini hata ndani ya miaka 20 unaweza ukawa viewers milioni 2. Na kuna siku niliwahi kusema hapa, Victor, sijui kama siku ulikuwepo, nilikuwa namwambia Lunya, nikamwambia Lunya, mimi nikitaka utajiri wa pesa nitaupata, kwa sababu ninachohitaji ni uvumilivu.
Sawa.
Mimi nimeingia kwenye mtandao natafuta wafuasi, nazidi kupata wafuasi. Sikulenga kupata pesa. Lakini kuna siku nitakuwa na our viewers, followers mamilioni. Wakishafika hata milioni 1, nilikuwa namwambia uwezo wa kuchukua shilingi 500 tu ya kila mmoja sishindwi. Kwa hiyo kama nikitengeneza zengo la kuchukua shilingi 500 kwa kila mmoja, kwa watu milioni 500. Kwa mwaka nikifanya mara mbili nina bilioni 1. Hizi bilioni 1 ni fine. Si zote nikawapa watoto yatima.
Asante sana Amos Mwijonge, umemaliza kwa uzuri kwa namna ambavyo kumbe unaweza kutengeneza fedha kwa haraka kweli kweli.